Majina yangu naitwa Muhindi Wa Molo na wengi wenyu mnanijua, na leo ni siku mzuri sana, lakini mimi najua Wakikuyu wenzangu watanitusi. Shauri mimi nitaongea maneno ya ukweli, na unajua kuongea maneno ya ukweli ni kitu ya maana. Mimi nimeshaongea, wale wanajua mimi nikianza kuongea, kuna ambaye nilihojiwa wakati Gachagua alikuwa kwa serikali, ukiandika Muhindi Wa Molo utaniona. Na leo nitaongea ukweli. Vile nataka kusema, nataka kuambia Mheshimiwa Gachagua nimsalimu mahali yako, lakini kuna neno ambaye nitakuambia Bwana Gachagua, sio kukudharau. Gachagua, mimi nafikiria juzi ulifanya maneno ambaye haistahili katika nchi yetu ya Kenya, ambaye mtu anaweza unganisha, anasemaga ataunganisha Wakenya, lakini niliona ni kubomoa, unabomoa Wakenya. Unajua wewe ulienda kukashifu waibaji ati wameenda kwa Kithure Kindiki, lakini unasahau Kithure Kindiki ni Mkikuyu kama wewe, na siwezi hapo kujua wewe na Kindiki ni nani Mkikuyu haswa. Shauri mimi najua Mkikuyu kwa Mkikuyu saa hii wastahili kupigana, na nikuambie usiitage Kindiki ati mtu ya Yesa. Wewe unakumbuka na hiyo video zirudiwe, ulikuwa unasema wewe ni mtu ya kuambiwa Yesa, na ukiambiwa Yesa unakubali. Lakini sasa mimi naona wewe umefuka mipaka, unatusi watu. Uliambia Ngaruiya Junior hajawahi soma. Hiyo ni vitendo ambaye haijastahili katika nchi yetu ya Kenya. Ni kuoneshana hiyo chama yako, wewe unataka ile watu ambaye wote mlikuwa na hawa UDA na bado hata mjatoka UDA. Wewe unasema ulitoka, lakini hawa wengine hawajatoka. Nikuulize hivi Gachagua, mimi sio kukudharau, lakini kuna kitu kimoja nitakuambia. Saa ile uko katika nchi hii yetu, lazima unapima mdomo, unawacha matamshi mabaya. Shauri wakati unakuwa na matamshi kusema kutakuwa vita 207 na siku kuona hata ukipea IDP hata mmoja chai ama mtoto mmoja, na ulikuwa huko miaka 2, na hiyo miaka 2 haukupea IDP mashamba, na wewe bado ulikuwa kwa serikali. Wacha niwachane na hiyo, nirudi kwa huyu mtu anaitwa Koimburi. Naye Koimburi ni mtu unajishika wewe mwenyewe ndio kuwe na kitu inaitwa sympathy vote katika nchi yetu. Hiyo ni maneno ambaye haistahili katika nchi yetu. Shauri, wakati unajishika wewe mwenyewe ni kuoneshana na kuonesha Wakenya, Wakenya ni wakumbavu. Na nikwambie Bwana Gachagua, saa hii ujue watu wanaimba wewe wa Munyoro, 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 shauri wa Kikuyu wanachoka na Ruto. Lakini Uhuru Kenyatta akiamuka vile atataja, hatuwezi kusahau wewe ile matamshi ambaye unakuwaga naye. Sijakudharau, lakini shida kubwa na shida kubwa, mimi ningewaambia mpe Wakenya heshima. Wakati mnaambia waibaji, unaambia waibaji wakuje wapige makoti, wa apologize. Unajua Mungu ndio anapigiwa makoti, lakini sio binadamu. Hapana. Na ukumbuke wakati unaongea maneno ya Kindiki sana, ukimuitaka Mandebag, kumbuka wewe ulienda Nyeri ukaambia watu ya Nyeri wakule mkate, wakule mchere na nyama, wasiitise kitu ingine. Lakini Kindiki mimi naona anazunguka saa hii yako Kisii, anapea vijana ajira, ili hata mtu akipaya shilingi hata 2,000, hiyo 2,000 itasaidia mama mboga. So hiyo pesa zilikuwa huko na huku pea. Na nitoke hapo kidogo. Mimi sina mengi sana, lakini kuna kitu nitakuambia. Saa ile huko nchi hii ukumbuke, hauwezi kubebea Wakikuyu wote akili. Hiyo hapana. Unajua wewe unataka kuoneshana unabebea Wakikuyu akili. Kesho unawaambia hii, juzi tuliona ukiambia Bwana Matiang'i ati chama yake ni kidogo, watu yake jamii yao ni kidogo. Hiyo ni kitu ambaye na wewe ni mtu unasema utaweza ongoza watu nchi. Utaongoza watu nchi na ukiwaambiaga hiyo kabila ni ndogo? Hapana, hiyo stahili. Huwezi kunyamaza hivi, mtu anatakikana na Wakenya uanze kusema ati kabila yake ni ndogo. Utaambia watu kabila yake ni ndogo namna gani? Mimi nataka nikuambie Gachagua, I'm very sorry. Mimi nakujua ukiwa dio Pandiwolo, ulikuwa dio na bado wewe unajua hata hiyo dio ni kuondolewa, uliondolewa ukapatiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta akaambiwa na Moi, nishikie huyu shauri, sasa huyu hata hajulikani vile anaenda. So ile kitu mimi nitasema hivi na nitaingilia upande wa Molo. Upande wa Molo kuna mashamba ya Mau Forest inataka kupeanwa, na hiyo shamba ya Mau Forest, wacha nishukuru MCA wa Elburgon ni Bwana Njuguna, na ni mheshimu sana. Kama hata ningekuwa na kofia ningemtolea. Shauri amesukumana na hiyo maneno mpaka Lisa Cherure juzi aliongea akasema hiyo mashamba ikipeanwa ipewe kila mtu, haswa watu ya Kasarani, watu ya Molo. Bado Molo huko pande ya tayari kuna watu wako karibu na forest, hata wapewe mashamba, lakini isipewe kabila moja. Shauri mimi naona mnalenga kabila moja. Alafu kuna kitu nitakuja kusema. Kuna mtu ambaye anasimama kiti ya Molo, ambaye huyo mtu anasimama Molo already amenunua eka 300 huko, na ni mtu ambaye anataka kiti ya Molo. Na mimi nitakuja kufafanua mbele ya watu niseme ni fulani na anajijua, walikuwa mkutano huko upande wa Marioshoni, na alienda peke yake, hakuenda na Wakikuyu wengine, ili yeye anyakue shamba, watu ya Molo wawachwe wakiwa na shida ya mashamba. So ile kitu mimi nasema sio ati kusema Ruto amepeleka hii nchi mzuri. Ruto hajapeleka nchi mzuri, lakini apewe heshima yake. Na ningesema na nyinyi watu mnajiita upinzani, na mbeleni mkuwa upinzani, mlikuwa upande wa kupiga Uhuru Muigai Kenyatta, na nyinyi muwe na kitu tunaita hekima mkiongea, na muache kiburi. Shauri wakati mnaambia watu wajasoma, nyinyi mlikuwa na degree na mumeenda half term, na unajua mtu ya degree angemaliza kipindi yote kama ni ya miaka 10. So mimi nasema hata Kindiki ni Mkikuyu bado, na Kindiki asunguke apeane hizo pesa amepeana. Tena unajua hiyo pesa kama zingeanza kupeanwa kwingine, Wakikuyu wangeanza ile malalamishi yao ya kusema ati hiyo pesa zikupeanwa. Wakati ya Gachagua kulikuwa na hizo pesa na hakupeana hata ndururu, hata hakuna mtu mmoja alipea, hapana. Na hakuna watu waliita Karen kwa mkutano. Kwa hivyo Gachagua, wachana na vijana ambaye ni wasanii, wacha vijana yetu wajitafutie, waweze toshea wa Munyoro. Alafu nikikuambia maneno ya vita, waachana naye, hakuna watu watatoshea kwako wa Munyoro. Na unajua kama Nakuru County vile mnaiona kutoka Nakuru, Naivasha kwenda mpaka Trans Nzoia ni kabila mchanganyiko. Kwa hivyo tunataka kabila zote tukae na amani na tuwe kitu kimoja, lakini kutamuka kusema maneno ya vita, na wewe ulikuwa Nyeri tu kuona ukiletea watu hata maziwa, hata hukupea watoto wetu kitu, wewe kwa hivyo nyamaze. Wewe unajua wakati ulikuwa dio upande wa Kuresoi bado kulikuwa na vita na hukusaidia hawa Wakikuyu. Saa hii unajua Wakikuyu wanakusongea juu ufunguze Kasongo, lakini siku ile utafunguza Kasongo, Gachagua sijui kama Mkikuyu atakuwa pamoja na wewe. Lakini mimi sina mengi, na mimi Gachagua sijakudharau, Lakini tupimapime mdomo. Nikimalizia mimi nitasema hivi, unajua Wakikuyu sana, mkiambiwa kitu mnaanzaga matusi, mnatusi mtu, hakuna kitu ambaye yamwambiage mtu. Mimi najua leo mtanitusi, lakini dakika ya mwisho mtajua ni ukweli na kuanga nikiwaambia. Mkumbuke niliwaambia mbeleni, hamukusikia. Uhuru Kenyatta aliambia nyinyi, hamukusikia. Ile kitu nitawaambia, mkitaka kujua mienendo ya mtu, mjue Gachagua aliambia watu Kenya mzima, Kenya mzima, na irudiwe vile Gachagua alisema. Gachagua alisema kwa chama yake hataki mtu ambaye ni wa form 4, anataka watoto ama wazee wale wamefika university, wale wako na digrii 6. Kwa hivyo ni kusema Gachagua vile yako. Gachagua ni mtu ambaye akiongea, akiambia watu wajasoma. Kwa hivyo ni kuoneshana chama ya Gachagua ni ya ile watu ambaye wamesoma, watoto ya matajiri. Hakuna mtoto wa maskini ambaye anaweza ingia chama hiyo ya madio. Shauri ndio nitaita. Na niseme hivi nikimalizia, mwenye anataka kunitusi anitusi. Shauri wa Kikuyu saa hii ni kama akili yenu imewekwa kwa mgongo ya mtu mmoja. Mnapenda matusi sana. Mkinyamaza, mkiambiwa ukweli, mnatusiana. Mtu mzima akiambia watu kama wajasoma hataki hawa kwa chama. Kwa hivyo hata utaki wafuasi wale wajasoma. Kwa hivyo wewe unataka watu ya madigrii. Kwa hivyo nenda university uchukue malecturer. Shauri hakuna watu wengine sasa utaendanisha na hawa. Utaendanisha na watu gani? Na ndio ninawaambia nyinyi wa Kikuyu mkicheza, huyo atamtupa kwa shimo, na mimi naambia nyinyi mtaanguka kwa mtaro na mtakuja kukumbuka Gachagua ni gari itamweka kwa mtaro. Kama hataki ile watu wanasoma hawajasoma, huyu ni mtu anasema nini? Changashika watoto yote wale wajasoma wapeleke kwa shule. Kama anataka ile watu wako na madigrii, achukue ile watoto yote wamesoma wajasoma awapeleke darasa. Tukirudi mahali pengine, Gachagua, hiyo kitu unataka kutuletea 207. Sasa unataka kuona watoto wajasoma wengi ndio uchekelee maskini. Kwa hivyo ninakuambia apologize, lakini sio waambie waibaji wa apologize. Wewe hujakuwa Mungu na mtuzi kabisa Gachagua, na ninapenda tutaonana na wewe, nitakuambia ukweli, nikuambie mahali unapotelea, sio kusemaga hapa ati ujipigage kifua saa yote ukisemaga watu wajasoma. Kama wewe ungekuwa umesoma sana, haungetoka, ungeenda half term, wewe ungekuwa miaka 10. Lakini mimi nasema akili ya kuzaliwa ni mzuri na akili ya masomo ni mzuri, na sitaongea mengi.